Bodi ya Bima ya Amana inaendelea na ufilisi wa benki takriban 7 ikiwemo benki ya FBME, benki ya Njombe Community, benki ya Kagera Farmers, benki ya Meru Community, benki ya Mbinga Community, benki ya Efata, benki ya Covenant. Kwa ufupi tu ni kwamba tumeshakamilisha sehemu ya ufilisi kwa sehemu kubwa na wananchi wanapata stahiki zao kwa mujibu wa sheria. Lengo la sisi kuja hapa Njombe ni kwa sababu ya iliyokuwa benki yetu ya Njocoba ambayo ilifungwa mwaka 2018 mwezi wa Januari, ambako kwa kipindi hicho fidia ya bima ya amana ilikuwa kuanzia shilingi 1 mpaka milioni 1,500,000. Na tulisimamia zoezi la ufilisi kwa wale ambao walikuwa na zaidi ya milioni 1,500,000 pia wameweza kupata pesa zao zote. Kwa hiyo kwa wateja wa benki ya Njocoba wamefanikiwa kupata stahiki zao zote kwa 100%. Lakini sasa kama unavyojua kwamba mwananchi akisikia tu kwamba benki imefungwa, asipopata taarifa kwamba wale wateja waliweza kupata stahiki zao, basi anaweza kupoteza matumaini ya kuweka akiba katika benki au taasisi za fedha. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa elimu hapa Njombe, Njombe mji, Njombe halmashauri pamoja na Makambako. Tunatoa elimu juu ya uwepo wa bodi ya bima ya amana na fidia ya bima ya amana ambayo kwa hivi sasa imeongezeka kuanzia mwezi wa Februari mwaka 2023. Fidia ya bima ya amana sasa hivi ukomo wake ni shilingi milioni 7,500,000, kwa maana ya kwamba 98% ya wateja kwenye benki itakapofungwa au kufilisika, basi watapata stahiki zao zote kwa 100% kutoka kwenye mfuko wa bima ya amana. Lakini tunachukua fursa hii pia kuwaomba wale waliokuwa wateja wa Njocoba ambao hawajachukua fidia ya bima ya amana kwa wakati huu ambao ilikuwa ni shilingi 1 mpaka milioni 1,500,000, basi wafike katika tawi lolote la Tanzania Commercial Bank au benki ya Posta waweze kuja na kitambulisho na watafanyiwa uhakiki na kupatiwa stahiki zao. Kwa takwimu tu, benki ya Njocoba ilikuwa ina wateja takribani 12,323 na ambao wameshachukua pesa zao mpaka sasa ni wateja 4,014 na kiasi kilicholipwa mpaka sasa ni bilioni 1.2 ambayo ni sawa na 87% ya madai ya wateja wote walikuwa yanadaiwa. Wateja ambao hawajachukua fidia ya bima ya amana ni takribani wateja 8,309 na kiasi wanachodai ni shilingi 189 milioni. Kwa hiyo hawa ndio tunakuja pia kuwahimiza waweze kuchukua hizi fedha zao ili zikaendelee kuwasaidia katika kuchangia kukuza uchumi wetu katika jamii yetu hii ya Njombe. Lakini pia kuna watu ambao walikuwa wanadaiwa na benki ya Njocoba, na kwa takwimu mpaka za Machi 2024 tunadai zaidi ya shilingi milioni 431 kwa watu ambao hawajalipa madeni. Basi tunatoa fursa hii pia kuwakumbusha waweze kulipa. Lakini pia tunafanya kazi na mkusanya madeni ya Seriki ambaye anapita huko kwa ajili ya kukusanya madeni. Lakini lengo kuu la mafunzo haya kwa wadau ambao ni watendaji wa vijiji vyote katika halmashauri yetu hii ya Njombe mji, Njombe halmashauri pamoja na Makambako ni kuwaambia wananchi kwamba fedha zao kwenye benki na taasisi za fedha ziko salama na bodi ya bima ya amana inakinga amana zao kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, waendelee kujishughulisha na shughuli zao mbalimbali za kujipatia kipato na waweze kuendelea kuweka pesa katika benki na taasisi za fedha.